Hii KPA iko hapa. Juzi gavana wa Mombasa ameomba 10% ile inaokotwa kwa kila container, amenyimwa na KPA iko hapa. Kazi huyu jamaa anaitwa captain huyo mwenye anasimamia KPA, Captain Ruto, anachukua watu huko, anawaajiri kazi huko bara huko kwao huko kwaitwaje huko Nandi huko ndio anaajiri watu KPA. Kwani vijana wa Mombasa hawana haki ya kuajiriwa KPA? Vijana wa Lamu wanalalamika waandikwi kazi hiyo KPA ya Lamu, na ndio kubwa, wanaleta watu kutoka nje. Ndio maana sisi tunasema tunataka chama ambayo itatutetea, ambayo itaenda itapelekwa kwenye meza kubargain on behalf of us. Ali Hassan Joho, mambo ya kuwa eti kuna mtu ana bargain on your behalf, achana nayo. Hiyo ni siasa ambayo imepitwa na wakati.
Usikubali kupangwa.
Usikubali kupangwa. Kama keki inapeanwa, ipeanwe kwa Joho, si eti keki inapeanwa kwa mtu fulani ndo akate kidogo apatie Joho. Watu wanadharau Joho. Huyu Joho hivi polepole alikuwa mbunge. Ali Hassan Joho alikuwa mbunge, akawa naibu waziri. Polepole Ali Hassan Joho akawa gavana tamu ya kwanza, akapiga tamu ya pili gavana. Hivi tunavyoenda mtashangaa Ali Hassan Joho ni deputy president na hata urais atachukua. Kaeni muone. Mambo ya kutudharau sisi kama wapwani itaisha, itaisha.
Kabisa.
Na mambo ya kusema eti pwani ni ODM, my friend, hiyo chama ikija hiyo lugha itaisha, tutawanyamazisha.
Kabisa.
Nikimalizia, nataka kuongelesha wanasiasa wa Mombasa. Wanasiasa wa Mombasa wamelala. Kama kuna mtu ovyo ni huyu seneta wa Mombasa anaitwa Faki.
Faki.